Wambo, so unajua huyu?
Eh, namjua.
Ehe, ni nani?
Huyu ni jirani yangu, anaitwa Leni.
Anaitwa Leni. So Leni ametuambia kuna issue ya brother yake alipotea, brother yake mdogo. Wewe kama jirani yao, mama Wambo, hebu tuelezee kwa kifupi alipotea aje?
Okay. Huyo mtoto wao anaitwa Leon. Leon alipotea on a Sunday. Ilikuwa date 3 August. Na vile alipotea alikuwa ameenda church, alafu after church akakuja akadisappear tu. Hakuna mtu alijua mahali alienda kwa sababu lunch time walikula na huyu brother yake, then brother yake akaenda huko kudance kwenye huwa anaenda kudance. Kisha huyo mtoto wao akabaki hapa ndio akaenda. Sasa kutoka hapo hatukujua kwenye alienda huyo mtoto.
Oh, so alipotea on a Sunday.
Eh.
So guys, nimesikia it was on a Sunday. Alafu without forgetting ni Kayole Matopeni. So the church, can you say church ilikuwa inaitwaje?
Manifestation.
Life Manifestation ambayo iko Matopeni Kayole. So anasemekana hapo ndiyo alionekana mara ya mwisho, na kutoka hapo after wamekula lunch na Leni, mtoto hakuonekana tena. So hebu tuambie alikuwa miaka ngapi, size, jaribu kuestimate.
Okay, huyo mtoto alikuwa mtoto kama wa grade 3, grade 3, eh.
How many years?
7 years.
7 years.
Eh.
So ni mrefu kwa Leni ama ni mfupi wake kidogo?
Ni mfupi wake kidogo.
Oh, ni mfupi. So guys, umesikia, it is a very sad issue kupoteza a brother. Just take the pain na we assume ni kama ni wewe. And as tumeelezwa alipotea August the 3, guys, and saizi tuko November. So ukiangalia hapo kuna hiyo time ambayo imechukua. Guys, please, if you're there, you're watching this video, first of all, please share